Tarehe 28, tarehe 29 tulikuwa tunafanya ziara kwenye maeneo yetu ya kibiashara. Lengo kubwa ilikuwa ni kuhusu swala zima la machinga kama tamko lililotolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tutafute maeneo ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga, kwa tuwapange na tuwaweke sehemu ambayo inaweza ikawa nzuri na wao wakaifurahia. Ziara yetu tulianza kwenye soko letu kubwa la machinga, soko kubwa la mfano ambalo limejengwa, ni soko bora, inawezekana likawa soko bora kuliko masoko yote ya Afrika, wafanyabiashara wadogo. Tumekwenda tumegundua changamoto ndogo ndogo ambazo machinga wanazo, na kuna changamoto ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alizielekeza, tulienda kuziona kwenye utekelezaji wake, na nafikiri tumeshatekeleza kwa asilimia 98 kwenye maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini tumekuja kukutana na changamoto ya pili ambayo tumekwenda kukuta kuna eneo ambalo swala la umeme lilikuwa ni shida, lakini tumetoa maelekezo na wataalamu wako site wako wanalishughulikia. Kwa hiyo kwa muda sio mrefu nafikiri swala la umeme kwenye hiyo block B itakuwa limekwisha. Lakini tulitoka pale tukaenda kutembelea maeneo mengine kwa machinga wale ambao waliopelea machinga kama 450. Tulikwenda kwenye eneo la Kizota maarufu kama stendi mpya. Tulikwenda kuona lile eneo na kwenda kuona zile changamoto zilipo. Tumefika pale tumekwenda kugundua eneo kubwa ambalo halmashauri ya jiji tumelitenga kwa ajili ya kujenga machinga kubwa ambayo inaweza kuchukua machinga zaidi ya 7,000 kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tumeliona, na kama kamati ya fedha tumetoa maelekezo kwamba sasa utekelezaji uanze mapema kwa ajili ya kuchukua wale machinga ambao wanaendelea kuzaliwa kila siku kwa ajili ya kuwapeleka kwenye hilo soko kubwa ambalo tunaenda kulijenga pale, soko kubwa sana la mfano lingine ambalo tunaenda kuweka machinga kwenye eneo la Kizota, ni kilomita 3, kilomita 4 kutoka hapa kwenye machinga hii ya sasa upande wa magharibi. Lakini vile vile tumeondoka kwenda kuangalia soko la Kikuyu Kusini. Pale kuna stendi, kuna soko na tumewapeleka machinga 260. Na lile eneo limeweza kuchukua wale machinga 260, na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kutengeneza zile barabara za kuingia na kutoka kwenye ile eneo la machinga na soko la Kikuyu, ambapo tuna uhakika kwamba baada ya hapo machinga watakuwa wako kwenye eneo lao la biashara likiwa liko vizuri. Baada ya kutoka pale tukaenda kutembelea soko lingine ambako tunapeleka machinga 140, tunawapeleka kwenye eneo la soko la Tambukareli. Tambukareli tumefika pale, tumeenda kuona uendelezaji unaendelea vizuri, na bahati nzuri machinga kuna maeneo wameshapewa na wameshaanza kuandaa maeneo yao kwa ajili ya kufanyia biashara. Kwa hiyo Mungu akijalia kuanzia tarehe 10, 15 ya mwezi wa kwanza machinga watakuwa wameshaingia kwenye hilo eneo na kuendelea kufanya biashara, na wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda nafikiri watakuwa kwenye lile soko. Tunawaondoa wafanyabiashara wadogo tunawapeleka kwenye eneo la Makole pale jirani, ni eneo hilo hilo kwenye eneo la Makole pale ambako kuna stendi ya daladala ambayo tumeweka na kuna soko ambalo liko pale. Sasa tumefika pale kwenye stendi ya daladala ambako tunaandaa, kuna vitu tumekubaliana wavishughulikie. Tumewasikiliza wale watu wa magari na tumewasikiliza hao machinga, ni kwamba tumeshaandaa mchoro kwenye lile eneo. Nafikiri kuanzia tarehe 1, tarehe 2 kutakuwa na utaratibu ambao unaendelea pale kwa ajili ya kwenda kuwapanga machinga na wafanyabiashara wengine kwenye yale maeneo, na tunaenda kuiboresha ile stendi. Itakuwa stendi nzuri ya daladala ambayo itakuwa inachukua magari ya Chamwino, Ihumwa na maeneo ya mjini ambayo yatakuwa yanaingia, badala ya kuingia Sabasaba yataanza kuingia sasa moja kwa moja kwenye stendi ya Makole. Kwa hiyo naamini kwamba tunachoenda kukifanya sasa, tunaenda kuboresha maslahi ya wananchi wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunaenda kusimama kama madiwani, tunaenda kusimama kama viongozi wa halmashauri ya jiji kwamba tunahakikisha wananchi wa Dodoma wanapata huduma bora na ziko salama, na wafanyabiashara wanaenda kufanya biashara zao kwenye maeneo yakiwa salama na maeneo mazuri.